Yule jamaa mweupe mweupe.
Hapo anatoka.
Na test kwenda mbele.
Wanapata mafundi hapa hajachoma.
Unasikia?
Kwa imekatika lock
Mpaka huko mbele kabisa.
Profesa hadi mazao yake bila.
Aende zile tairi za mbele. Jamani, hebu tushike sasa.
Mbele mbele.
Twa. Twa. Twa.
Na baada kama wiki moja hivi, baada kama wiki moja ndio gari ilifanikiwa kutoka. Na sisi baada hapo tulipata taarifa kama Jepson Paul TV. Tukafika kwenye eneo kama hivi. Ili hapa ndio eneo lenyewe ambalo tukio lilitokea, ambao ni gari lilizama nikikaa kwa muda kama wa siku 7 takriban wiki ndio ikafanikiwa kutoka. Eneo lenyewe ukiliangalia ni eneo la sehemu ya kulima mpunga, kiasi kwamba tunashindwa kutambua dereva alikuwa amefuata nini huku, maana alikuwa anatambua hali yenyewe hii jinsi ilivyo na eneo lenyewe. Kwa eneo lenyewe ndio hapa ambapo tukio lilitokea ni eneo hili hapa, ambapo tunaona kama hivyo hapo hali ilivyobaki. Hali ilibaki namna hiyo hapo. Namna hiyo hapo ndio hali ilivyobaki. Mimi naitwa Jepson Paul. Asante kwa kuchukua muda wako kwa kutazama video hii hapa. Na napenda kualika uweze kusubscribe ili uweze kupata video nyingine nyingi. Na kama bado kama umesha subscribe, basi tunatoa shukrani kwako nyingi. Asante.